Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 3 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Mwananchi likipamba na habari kubwa inayosema Simba yaweka rehani ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti inasema Rashford akata ngebe za Liverpool. Gazeti Mtanzania linapamba na habari kubwa inayosema Ulimboka aipa Simba Sports Club mbinu kuing'oa Al Masry. Na habari nyingine inasema Sanchez bado hajatusaidia, asema Mourinho. United yaisambaratisha Liverpool Old Trafford. Hilo ni gazeti la Mtanzania Jumapili tarehe 11 mwezi wa 3 2018. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema ubingwa VPL kala moto. Na habari nyingine katika gazeti nasema Witness afunguka mastaa anawazimia. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC kuishusha tena Yanga leo. Ni pale Azam FC itakaposhuka dimbani. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipamba na habari kubwa inayosema Yanga waingiwa hofu. Habari nyingine nasema Wilshere akili wamemwangusha Wenger. Kikapu wahitaji milioni 60 michuano ya Afrika. Na habari nyingine katika gazeti inasema Azam Singida United kufa na mtu leo. Manchester yaizima Liverpool. Gazeti Mzalendo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Ajibu akata mzizi wa fitina Yanga. Ajibu akata mzizi wa fitina Yanga. Na habari nyingine nasema nilijua nitaimaliza Liverpool, asema Rashford. Habari nyingine katika gazeti nasema Rihanna ya mkuta, Kante aitwa PSG. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manchester 2, Manchester United 2, Liverpool 1. Mo huyo. Na habari nyingine nasema Simba kuitingisha Jumatano Misri. Maxime asikitika. Na habari nyingine nasema Neymar kutimka. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema vigogo Simba waivamia Al Masry. Watua Misri kuzima hujuma za Waarabu. Majina ya Boko, Okwi, Manula kila kona. Na habari nyingine nasema Yanga ya hesabu mechi 4 za ubingwa. Shishimbi kesi watangulizwa Botswana. Yanga ya hesabu mechi 4 za ubingwa. Lwandamina adai watalipa deni Machi 13. Habari nyingine nasema Neymar aipigia goti Barcelona imsajili tena. Upande wa mwisho gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema Neymar aipigia goti Barcelona imsajili tena. Someni ubao. Rashford apiga mbili Man United ikiizima Liver kibabe Old Trafford. Salah afichwa na Young. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo is back, atopia tena mbili. Gazeti la Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya mashushushu kutua, Simba wawashika pabaya Waarabu. Yanga Sports Club yapata mbinu 6 kali za kuipindua Simba. Tukishinda kesho taifa wajiandae, asema Shishimbi. Na habari nyingine nasema Rashford aifanyizia Liverpool man ya paa. Na upande wa mwisho gazeti la Sport Extra linapambwa na habari kubwa nasema Rashford aiua Liverpool Old Trafford. Na habari nyingine nasema Wenger awajaza upepo Arsenal. Wenger awajaza upepo Arsenal. Basi kwa siku ya leo hilo ndio gazeti la mwisho katika kurasa za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana, Jumapili njema.